Karibu mpendwa mtazamaji wa Star Extension, langu jina niite London Mushalangwa Israel. Tulisikia mafuriko yamevamia mji wa Uvira. Kweli ilikuwepo kweli, na tulijionea wenyewe kwa macho yetu jinsi gani mambo yalikwenda kuharibika huko. Haijatosha bado, mnavyotazama ndivyo ilivyotokea huku kwa upande wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa tarafa la Fizi, unapoelekea Ubembe huko. Hapa tuko kwenye sehemu kunaitwa Lwanga. Unavyoona hapa jinsi gani ziwa Tanganyika limekwenda kuvamia barabara na kuweza kufanya mambo ambayo yasiyoeleweka. Watu wanashindwa kuelewa ni kipi haswa chanzo na kisa cha haya. Je, unaweza ukawa na idea kuhusu hili? Nadhani huna. Lakini watu wanasema je, ni siku za mwisho zimekaribia? Lakini sivyo. Ila tujiulize ni kipi kisa cha haya. Tazameni jinsi gani watu wanateseka huku. Mafuriko yamejaa, Tanganyika imejaa sehemu yote, barabara nzima hakuna njia, watu wanavushwa kupitia mtumbwi. Nashangaa hata bajaji na pikipiki zinawekwa kwa mtumbwi. Jamani, da, imekuwa shida. Mtazamaji wa Itombwe TV, tunaendelea kuonyesha jinsi gani mambo yanaendelea kujiri hapa sehemu za Baraka kwa jimbo la Kivu ya Kusini. Tupo kwa tarafa la Fizi hapa. Basi watu wachukuzi na wachuuzi pia vile vile wanalalamika kutokana kwamba barabara imeharibika kwa maji. Je, serikali ina la kusema kuhusu hili? Sidhani kwamba serikali ina la kufanya kwa sababu wao sio Mungu waliofanya hivi. Lakini tufanye nini ili mradi tuweze kufikisha kwa suluhu la tatizo hili? Suluhisho ni nini haswa? Je, maombi au kitu gani? Je, watujengee au itakuwaje? Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, hivi ndivyo inavyoendelea kujiri hapa nilipo. Basi endelea kuungana pamoja nasi katika yote unaendelea kuyaona. Langu jina niite London Mushalangwa Israel, ambaye huwa anakujiaga kama hivi. Mpaka sasa watu wanashindwa kuelewa ni kipi ambacho kimekuwa chanzo na kisa cha haya yote, lakini tutakuwa tukikujuza mengi zaidi yatakayojiri. Watu wanalalamika kwamba wanashindwa kutokea Fizi kwenda Uvira, wanashindwa kutokea Uvira kwenda Fizi kutokana na haya ambayo yanayotokea hapa. Da, tufanyeje kuhusu hili? Je, kuna uwezekano wa kuweza kufanya mambo mengine tofauti na haya? Je, watu wataishije katika maisha yao? Tazama, imekuwa magumu kwetu. Serikali mko wapi? Mna la kusema kuhusu hili? Kuna uwezekano kujenga daraja kubwa kutoka hapa mpaka kule Uvira? Sidhani. Lakini je, kutakuwa uwezekano wa kuweza kufanya hivyo? Tuulize serikali. Mimi London, best of the best, sina la kukwambia.